Hata kama tunaongea siasa, we must be honest to ourselves. Matiang'i is not working hard.
Ma.
Matiang'i is not even if we love Matiang'i, tunajua is our presidential candidate from Jubilee. Hiyo Matiang'i is not working hard. Boardroom meeting cannot make somebody a president. That is it.
Wewe ulifanya siasa wapi?
William Ruto alifanya siasa ya 2022, tuliona.
Wewe ulifanya kampeni wapi ukajua?
So hao watu wengine wako na fitina kama wanaongoja Kalonzo na Matiang'i wako ballot, jipanga my friend. Kitu ya mwisho niseme mambo ya ODM ndio speaker nimalizie. Mimi nimeona ODM iko na vitisho mingi kwa William Ruto. Oh, kama hamwezi tupea 50-50. Oh nini? Oh nini? Sasa nauliza yeye ODM. Nauliza watu wa ODM. Hii maneno yote mnasema na ODM imekufa na Kalonzo amejitolea anakuja kama bursary. Ni nini William Ruto ataconsider? Wewe jiulize, wewe ni Kalonzo, wewe ni William Ruto. Iko mtu anakuja anasema 50-50 na kuna mwingine anakuja kama bursary, anakuja kama free transfer, wale mnajua mambo ya mpira. Utaconsider nani? So mimi naambia Simba Arati kwa sababu yeye ndiye ameonekana akiwa anaongea sana. Wewe Simba Arati, kabla upea William Ruto vitisho mingi, kwanza tafuta ODM kama iko na uhai. Kitu ya pili, wewe Simba Arati, wewe mwenyewe jitafute kama utaingia kama governor second term. Kwa sababu kuingia wewe governor second term ni kama kulala na mama yako kule Kisii. Ni ngumu. Hiyo ni ukweli. So Simba Arati, mambo ya vikwazo mingi. You have abandoned your duty as Omogusii, as a governor of Kisii County. You are busy telling William Ruto what to do. Mbona tufanye maneno kama hayo? So mimi naomba watu ya ODM. Kwa sababu wakati ya Raila Amolo Odinga alikuwa uhai, sisi kama Nyanza tulikuwa kitu moja mpaka Western. Na kwa neema ya Mungu, kwa sababu Western round hii wamesema wataenda kulima kuanzia January, wacha wakule ile chakula wako nayo. Sasa wameanza, unajua wakati mtu ameridhika hana stress, akili inarudi. So wale ndugu zetu wamerudi kiakili, wako sawa. Wameanza kutumia wako na kijana yao. Sisi watu ya Nyanza, naomba watu wetu. Sisi tunatumia gari moja inaitwa Nyamira Express. Tunatumia Otange. Tunatumia Guardian Angel pamoja. Tunateseka na nyinyi pamoja. Wacha tukubaliane kwamba Matiang'i is the kingpin of Nyanza. Let us accept that one. Let us obey him. Let us adore him. Tuambiane ukweli ndio atupe direction.
Sasa umesema analala na unasema
Awache usingizi.
Ndio sababu
Umesema analala, unasema atatupea
Analala kwa gari.
that is politics.
direction tena.
I want to explain my point.
Atatupeaje direction tena?
Ndio sababu nasema for us to respect Matiang'i, for us to respect Matiang'i and as people of Nyanza. Unajua kuna watu wanaongeanga siasa ya Nairobi hapa. Juu yeye ni Mkisii anaongea juu ya Matiang'i. Mimi nimesema all of the region of Nyanza. Na sisi kama kiongozi wetu kumpea hii heshima, lazima atuonyeshe ako serious. Na uongozi si eti unangojea uendesiwe. Sababu ya Raila kuanguka 2022 alikuwa anaongoja Uhuru Kenyatta amuendorse. Ndio sababu akaanguka. So tunaambia Matiang'i, wewe pia hapana ngojea Uhuru Kenyatta. Wewe tafuta kiti. Leadership is taken by force. Sifuna amekuja anachukua uongozi. Wewe Matiang'i amuka, wacha kulala. Nao vijana, wacha nimalizie kwa kusema hivi. Kuna hizi ng'ombe ambao tuko na elected members of parliament from Gusiland. And my fellow kinsmen hawa hawakubalingi na hii maneno. I can tell you, tuko na wanaume kutoka Kisii ambao wako elected members of parliament. Kuna Barongo, kuna Gesairo, kuna hii ng'ombe inaitwa Osero, kuna ng'ombe ingine inaitwa Kibagendi. Hii yote hawa wanaume wanafanya Matiang'i anaonekana national outlook kama mtu mwenye ako resi. Sababu ya kwanza, kijana yetu anatembea peke yake kama mtu mwenye hana nguo. Kwa sababu huwezi kuwa a presidential candidate, you cannot be able to mobilize your own members of parliament from your own region watembee na wewe. So Kibagendi and the other soldiers of Matiang'i, tell us where you are, tell us your stand, or else we punish you next year because we can punish you. So mimi nimalizie kwa kusema hapa yote, hata kama naongeanga siasa mzuri, naomba kitu moja. Hii maneno tukipinga pinga Matiang'i, tunataka afanye kazi kwa sababu ni mtu afanye kazi. Tuungane pamoja, tuweke kura 2027 mapema. Asante.